Sikia kwamba wale waliosema kwamba watatuzuia hapa hata kwa siku 14, nasikia hata siku moja imewashinda na wameondoka. Sasa kwa sababu walikuwa wametuzuia na lengo letu ilikuwa kwenda kukutana na wanachama wetu Mlandizi, sasa tunaelekea Mlandizi. Lazima twende Mlandizi. Na tumemwambia mheshimiwa mbunge wetu Kinabo awaambie watu wake ambao walikuwa wanatusubiri tangu asubuhi kwamba sasa tunaelekea Mlandizi kukutana na wanachama wetu. Sheria haisemi kwamba, kama ilivyo sheria ya uchaguzi, haisemi mikutano ya wanachama nayo lazima ianze saa 2 mpaka saa 12. Tutafanya usiku na wanachama wetu. Sasa naomba niseme mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru sana Baba Askofu Mwamakula kwa kuja kutuunga mkono hapa. Askofu Mwamakula amejidhihirisha katika kipindi hiki kigumu katika historia ya nchi yetu kwamba ni kiongozi wa kiroho kweli kweli, kiongozi ambaye yuko tayari kusimamia ukweli wa imani yake, yuko tayari kusimamia katika haki ya imani yake. Na leo katika wakati tumezuiliwa hapa na watu wenye silaha, watu waliovalia mavazi ya vitisho, Askofu Mwamakula amekuja mrahisi kama mwanakondoo vile, lakini amekuja kushiriki na sisi hapa katika tangu tulipokuwa hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Baba Askofu kwa baraka zako. Wewe nimesema na naomba niweke record. Sasa Askofu Mwamakula ni Desmond Tutu wa kwetu. Tunahitaji viongozi wa kiroho ambao hawana hofu, hawana hofu ya hizi mamlaka za kutisha tisha hizi za watawala wa aina hii. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tumekaa hapa tangu saa 5 asubuhi. Kuna watu wanafikiria kwamba tumepotezewa muda. Hatujapotezewa muda. Unapopigania haki, unapopigania ukweli, lazima uwe tayari kupigania masuala ya msingi. Kama huruhusiwi kuonana na wanachama wako kwenye kikao cha ndani, unaambiwa uombe ripoti, uombe kibali cha mapolisi. Sasa kama hiyo huwezi ukaisimamia, utasimamia kitu gani? Kama huwezi ukakubali kusimama kwenye principle tu kwamba na haki ya kuzungumza na wanachama wangu, utasimamia kitu gani kingine? Kwa hiyo ilikuwa muhimu sana tusimame hapa muda wote huu, siku nzima ya leo, ili kuthibitisha ukweli wa huo msimamo wetu kwamba tuna haki ya kukutana na wanachama wetu kwenye vikao vya ndani, kwenda sokoni. Nilikuwa nataka kwenda kununua mchele wa Ruvu, nimechoka wa Kyela na wa Usukumani. Sasa kama mapolisi wanataka niombe kibali cha kwenda kununua mchele wa Ruvu, hiyo kitu mimi nimeikataa. Na naombeni sana, naombeni sana wanachama wetu, kwenye masuala ya msingi tusikubali, tusiwe tunakubali kurudi nyuma. Tunaweza tukanegotiate kwenye mambo mengine, lakini kwenye masuala ya principle, kwenye masuala ya msingi, tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kwenda tunakotaka, mradi tuvunje sheria, tusije tukanegotiate kwenye masuala ya principle. Bwana, washukuruni sana. Tunaelekea Mlandizi na nimemwambia Mheshimiwa Kinabo awaandae viongozi wetu, wanachama wetu, tutaenda kuzungumza nao, alafu tuendelee na shughuli zetu za kesho, manake kesho ni siku nyingine na tuna program ya kesho. Kwa nawashukuruni sana.
Wote ambao mmekuwa na sisi tangu mchana, nawashukuruni sana. Mtakaoweza kwenda na sisi Mlandizi, twendeni. Ambao hamwezi, nawatakieni usiku mwema. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Baba Askofu, na neno?
Ningependa tu kuwaambia kwamba kudai haki haijawa dhambi hata siku moja. Kwa hiyo ni vizuri watu waelewe kwamba kudai haki haijawa dhambi, lakini pia vyama vya siasa vimeruhusiwa kisheria katika nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu ni mgombea na chama cha Chadema ni chama ambako kiko kihalali. Kwa ndio maana uwepo wangu mimi kama askofu ni kuwatia moyo kondoo wengine ambao ni sehemu kabisa ni halali. Kwa niende kuwatia moyo kwamba katika haya mambo ya kumtetea, mimi nitamtetea mtu yoyote ambaye naona haki yake inafinywa. Na katika hali hii nitamtia moyo mtu yoyote ambaye naona haki yake inafinywa.